Afrika ama ametoa mataji katika nchi tofauti na bara la Afrika. Vipi juu ya mafanikio yake?
Yeah, yeye kocha kama kocha ana uwezo mkubwa, unaelewa, na amehudumu kama kocha msaidizi kwenye vilabu vingi kama ambavyo tumetoka kubainisha hapa, lakini yeye kama kocha akiwa kama head coach hakufanikiwa kuchukua taji lolote katika vilabu vyote ambavyo amepita, unaelewa.
Naam.
Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaangalia kitu ambacho wewe kama kocha unaweza ukakifanya. Amepita Horoya, lakini ukiangalia bajeti ya Horoya au timu nzima ilivyokuwa Horoya, unaweza kuona kuna utofauti mkubwa kati ya Horoya na Yanga pia. Kwa hiyo watu wanaangalia okay, hizi technique ambazo kocha yuko nazo, uwezo aliokuwa nao na experience aliyokuwa nao, anahitaji wachezaji sahihi ili kuweza kutupa hayo mataji ambayo tuna demand. Kwa hiyo Yanga wamecheza karata hii ya kuangalia kwamba tuna huyu kocha ni kocha mkubwa ambaye kitu pekee anachokosa sasa hivi ni hayo mafanikio yeye kama kocha binafsi, kwa sababu wakati huko na Mamelodi amefanikiwa, lakini alikuwa ni assistant kocha, unanielewa. Lakini yeye as individual kama kocha mkuu kuinoa timu akaja kufikia kwenye mafanikio makubwa, hakuwahi kuchukua taji.
Huoni kwamba hilo ni tatizo?
No, unajua kuna vitu viwili hapo Mkai.
Ndio.
Sometimes unaweza ukawa na kikosi cha kawaida ukawa na kocha bora akakupa mafanikio, lakini wakati mwingine unaweza ukawa na kocha mzuri lakini usio na wachezaji ambao wako imara zaidi. Kwa hiyo huyu as a coach yeye yuko fit, lakini hakubahatika kupata hiyo timu ambayo yeye ataifundisha yeye kama yeye akafanikiwa zaidi. Kwa hiyo Yanga wameangalia potential ambayo yuko nayo, angalia age, angalia experience ambayo yuko nayo, kwa unaona okay, huyu kocha aina yake ya mpira ambao anafundisha na wachezaji ambao tuko nao anaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, kitu ambacho kinawezekana. Lakini pia mimi nimewahi kuzungumza mara kadhaa, ukiangalia kwenye ligi ya ndani ni simply Yanga kwa walipofikia wanaweza kuwin. Wanahitaji kocha ambaye ana experience kwenye michuano ya klabu bingwa ambako Yanga wanahitaji kutengeneza uzoefu huko pia na kuhitaji kuwa wakubwa.
Sasa kama unasema hapa ndani Yanga kila kitu wamekamata na wanahitaji kocha ambaye ameshinda mataji barani Afrika. Sasa huyu hajashinda taji lolote barani Afrika, yeye akiwa kama kocha mkuu.
Yes, lakini akiwa kama msaidizi amewahi kufanikiwa na hiyo experience ambayo yeye kama kocha anaweza kuja kuiapply Yanga na ikafanikiwa. Yanga wana wachezaji wazuri. Yanga ina proper project. Ilikuwa inamhitaji mtu ambaye anaweza akawatoa pale kuwapeleka sehemu nyingine, na huyu mtu ni huyu kocha ambaye ana hiyo vision, anaelewa mpira wa Afrika anataka nini. Yeye kama kocha, nimetoka kukuambia, akiwa kama individual kocha hakuwahi kufanikiwa. Leo hii unaweza ukamjaji kwenye matokeo let's say aliyokuwa anayapata akiwa na Horoya, lakini ukiangalia Horoya na Yanga ni vitu viwili tofauti, kuanzia kwenye ushindani wa ligi, lakini pia hata kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo budget ya Yanga unaelewa, na vision ambayo wako nayo, walikuwa wanahitaji mtu sahihi kama huyu kocha. Kwa hiyo mimi naamini ni kocha sahihi na ni karata nyingine ambayo viongozi wameifanya. Unajua leo hii kuna kipindi watu walikuwa wanajiuliza hapa kwamba Yanga wamezingatia nini kubadilisha makocha wawili mpaka kufika watatu kwenye ligi na wakaja wakafanikiwa. Lakini unajua kwamba ni vision, yani uongozi as management wanajua nini wanataka. This time unaweza uka question pia wewe kwamba kocha hajafanikiwa kuchukua mataji kama yeye na wanahitaji kocha wa mataji, si ndio? Lakini kwa nini Yanga wamemuona huyu kocha? Sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho management wanaona, ambao ni viongozi wanaangalia kwamba huyu mtu kuna kitu anahitaji kuja kutuongezea hapa. Na mimi I can assure you, unanielewa? Huyu ni kocha mzuri. Yaani ukitaka kuangalia kwa mataji hakufanikiwa kwenye hao mataji kutokana na mazingira ambayo alipitia, kwa sababu leo hii ukitaka kuzungumzia mafanikio ya Mamelodi, yeye huwezi kummention moja kwa moja kwa sababu alikuwa ni assistant coach. Sijui unanielewa?
Okay.
Lakini pengine kama yeye angekuwa ni kocha ambaye anaiongoza Mamelodi, si ndio? Yeye kama head coach pengine yeye angekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa. Lakini pia jiulize swali, kwa nini amehudumu kwenye vilabu vingi na hana mafanikio? Yaani yeye kama kocha, watu wanaona nini kwake? Sijui unanielewa? Kwa kuna kitu ambacho yuko nacho na kwa umri wake akienda kukiongeza pale Yanga, then hizo wanafanikiwa.
Unaweza kuta hapo ndo unakuja kwenye ile point ya kusema unaweza ukawa na kocha mzuri lakini wachezaji wakawa ndo tatizo, ndo pengine kilikuwa kinamkwamisha.
Yes, na ndo kitu yes, na ndo kitu ambacho kilikuwa kinampa shida.
Okay. Anyways, nimeona
Ukitazama kazi yake ya mwisho kama mkurugenzi wa ufundi akiwa na Olympic Akhbar, sehemu ambapo ametoka, walimwajiri timu ikiwa ina struggle kubaki ligi kuu, walikuwa under pressure kweli kweli. Zilikuwa zimebaki mechi 8 za ligi. Jamaa alivyoingia pale kila kitu kilibadilika.
Kila kitu kilibadilika totally.
Kilibadilika.
Na huyu ni miongoni mwa watu ambao wamewanyima ubingwa Belouizdad msimu uliopita. Kwa sababu Belouizdad walitakiwa kushinda mechi ya mwisho dhidi ya Akbar, lakini hawakushinda hiyo game. Kwa hiyo amekwenda kupambania timu ambayo ilikuwa imebakiza mechi 8, iko kwenye hatari ya kushuka daraja na imebaki.
Okay. Sawa.